Naam, tunaendelea na somo la kawaida la kila siku ambayo ni katika jumla ya masomo yetu ya kila siku, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi washabi wasallam. Haya, leo tuko na hadithi ndefu ya bwana mkubwa wani Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, na habari zimepokelewa kutoka kwa baba Abdurrahman ambaye ni Abdallah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi wote na babaye. Kala, akasema sami'tu Rasulallah, nilimsikia mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema. Huyu ni Sayyidina Abdallah ibn Umar, anasema kalisikia hili jambo kutoka kwa bwana mtume kwa sikio lake, mtume akisema intalaka thalathatu nafaru, waliondoka watu watatu, mimman kana kablakum, katika wale watu ambao walikuwepo kabla yenu huko, hata wahumul mabitu, mpaka ikawapelekea kulala ila ghari, pangoni. Kukawalazimu hao jamaa walale wapi? Pangoni. Fadakhaluhu, basi wakaliingia pango. Fanhadarati swakharatu, likaporomoka jabali minal jabali, kutoka mlimani huko, jiwe kubwa kutoka mlimani. Fasaddat alaihim lghar, likaja likaziba lile pango. Wamelala kwenye pango. Kutoka kwenye mlima huo ukafurumuka mjiwe ukaja ukatii kwenye hapo pango walipolala, likaziba mlango wa lile pango. Fakhalu, wakasema innahu, kwa hakika sasa, la yunjikum, jamani hapa hamutonusurika, mina sakhara, na jiwe hili, ila antaduu llaha, ila tu kwa kumwomba Mungu taala mtukufu, biswalihi amalikum, kwa kutawasali kupitia matendo yenu mazuri, kutawasali kupitia matendo yenu mazuri. Muombeni Mungu kupitia matendo mazuri mulomfanyia, ili rehema yake ikupateni hapa. Qala rajulun minhum, akasema mtu katika wao, Allahumma, ewe Mola, kana li abawani sheikhani, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili wazee, kabirani, wakubwa kweli, manake vikongwe. Wa kuntu la aghbiku kablahum, na nilikuwa sili chakula kabla yao. Ahlan, si mimi wanangu kuwalisha, wala mala, wala kujishughulisha na mali yangu yoyote yoyote kabla sijajishughulisha na wazee hawa. Sawa. Fana abi talabu shajari, kukanichelewesha siku moja kutafuta mazao. Yauman, siku moja, yani shambani huko, shughuli za shamba zikanichelewesha. Falam urhi alaihima, sikwenda kwao maskini hata nama, mpaka wakawa wameshalala. Nimeshughulishwa na jambo la shamba, sikufaulu kufika mapema kwa wazazi wangu mpaka wakalala. Fahalabtu lahuma kabukahuma, nikawakamulia chakula chao maziwa. Fawajatuhuma naimaini, nikakuta washalala maskini. Fakarihitu an ukhidhahuma, sasa nikahofu nikakera na lile jambo la kuwaamsha, sikupenda kuwaamsha, niliona ni karaha, si jambo zuri kuwaamsha. Wa an aghbika kablahuma, lakini pia kula mimi kabla yao sikupenda. Ahalan, si hao watoto yani, au malan, au kujishughulisha na chochote katika vyangu, niliona hapana, mpaka wazazi wangu waamke. Kwa hiyo hapa, ikiwa ni wanangu, ikiwa kitu gani chochote, sikujishughulisha nacho, sawa, mpaka wazazi wangu watakapoamka wale, ndio naweza nikajishughulisha na familia au nikajishughulisha na mali yangu. Falabistu walqadahu ala yadi, anasema basi nikakaa na hali ya kuwa chombo cha kile chakula nilichowatengenezea kiko mkononi mwangu. Antadhiru istiqadhahuma, nasubiri waamke tu, hata baraka alfajru, mpaka asubuhi ikachomoza. Wasibyatu yatadhaghauna, wananilalamikia mimi njaa, wananililia njaa. Watoto wamemzunguka baba, hawezi kuwapa chakula, sawa, mpaka awape wazazi wake kwanza. Sasa watoto wamelala njaa, wamemkalia baba miguuni, baba njaa, baba njaa. Amesema mtajua cha kufanya, lakini hamutokula mpaka wazazi wangu wale kwanza. Kwa hiyo akasubiri mpaka asubuhi pamechomoka, Wasibiyatu yatadhaghauna, na watoto wananitilia huruma. Inda khadami, hapo nyayoni kwangu watoto wamenipigia magoti, magotini nani nyayoni kwangu wanalia wapate nini? Kula. Subhanallah. Huyo bwana ndio heshima yake kwa mzazi wake. Huyo bwana, hiyo ndio heshima yake kwa mzazi wake. Huyo bwana ni heshima yake kwa mzazi wake. Wanawe wanaugulia njaa, sawa, miguuni kwa baba yao, baba njaa. Yatadhaghauna, wanaugulia njaa watoto, wanamlalamikia baba yao njaa, tupe chakula. Chakula anacho, lakini anasema siwezi kula mimi wala nyinyi mpaka wazazi wangu wale kwanza. Hao wazee wamelala na hawezi kuwaamsha. Kwa hiyo walikucha nao, palikucha. Fastaikadha, wakaamka kwa wakati wao, yani usingizi wao ulipokwisha kumechomoza, wakaamka. Fasharibaga bukahuma, wakanywa chakula chao kile alichowatayarishia maziwa hayo. Akasema, Allahumma in kuntu faaltu dhalika ibtighaa wajhika, e Mola, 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 kama unajua kuwa nimefanya hivyo kwa sababu ya kutafuta radhi zako, fafariji anna ma nahnu fihi, tuletee faraja, utufungulie hai hali tulokuwa tuko nayo, min hadhihi sakhara, kutokana na hili jiwe liloziba mlango wa pango letu. Fanfarajati, pango lile jiwe likatoka shay'an kidogo. Angalia Mungu alivyokuwa mjanja na alivyokuwa anajua mbinu. Lile jiwe likasogea kidogo, sawa. La yastati'una alkhuruja minhu, ile sehemu iliyopisha ile jiwe lilipoweka nafasi haitoshi mtu kutoka, limesogea kidogo, unaona nje. Qala al-akhar, akasema mwingine, Allahumma innahu kana li ibnatu ami, Mola, kwa hakika mimi alikuwa nami mtoto wa ami yangu wa kike, mtoto wa kike wa ami yangu, ahabba nasi ilayya, binti huyo anapendeka kwangu kuliko ni mtu yoyote. Huyo binti nilikuwa nikimpenda kuliko ni mtu yoyote, mtoto wa ami yangu, kibinti cha kike nilikuwa nikikipenda kuliko ni mtu yoyote. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu rijalu nisa, nilikuwa nikimpenda kama ambavyo mwanamume anavyoweza kumpenda mwanamke sana, namna ambavyo wanaume wanaweza kuwapenda wanawake sana, kiasi hicho ndicho nilichompenda huyo binti. Faratuha ala nafsiha, nikamtongoza huyu bwana, anasema aniachie mimi mwili wake niuchezee. Famtanaat minni, akajizuilia hata mpaka alamati biha, kulimpata sana njaa minasinina, katika jumla ya miaka ambayo njaa iliwapata watu sana, ilimkamata njaa katika miaka ambayo ya njaa kali. Fajaatni, akaja kwangu, faataituha 20 wa miata dinari, anasema nikampa dinari 120, ala an tukhallia baini wa baina nafsiha, aniachie huru sasa kati ya mimi na nafsi yake, nataka aniachie huru sasa mwili wake. Fafaalat binti, kwa sababu ya shida ya maisha, njaa, sinina ni ule msimu wa njaa, ile miaka ya njaa ambayo kwa kweli hata ukitaka kumsaidia mtu basi bado hicho cha kumsaidia huna. Ni hali mbaya sana, kama ile njaa ya wakati wa kina Nabii Yusuf, ile ndio inaitwa sinina. Binti kakumbuka, binamu yangu ana uwezo, acha nikaombe msaada. Huku alishamuomba kamnyima, sasa naye anaenda kuomba huko. Aliombwa akanyima, sasa yule muombaji alonyimwa anaenda kuomba yeye. Sasa binti kanyanyuka akaenda kuomba. Alipofika kule akaambia, we nini bwana, nilikwambia acha hivi vitu nitumie. Akampa dinari 120 miaka hiyo. Kumbuka hapo bwana Mtume anasimulia habari za miaka iliyopita. Ina maana hizo pesa kwa sasa ni milioni 100 na kadhaa huko. Fafalat binti akafanya alivyoagizwa, maana hali sasa, Allahu akbar, njaa inaweza ikampelekea mtu akakufuru, Mungu apishe mbali.
atukinge na shari yake na misukosuko yake. Anasema hata idha qadatu alaiha, anasema wakati sasa ndo nimeshamkalia sawa, yani keshaingia katikati ya miguu pale. Wa fi riwayati, katika mapokezi anasema falamma qa'atu baina rijlaiha, nilipokushaingia katikati ya miguu yake pale ndo kwenye penalty box, pale ndo kwenye penalty box. Ukishaingia pale basi ujue subhanallah. Qalat, akasema yule binti, ittaqillah, muogope Mungu, wala tafudha alkhatama illa bihaqi, usikate hii siri hapa isipokuwa kwa haki ya jinsi inavyotakiwa siri ikatwe. Huu muhuri hapa usiuvunje ila kwa namna ambavyo utaruhusiwa kisheria kufanya hivyo. Binti anamwambia usifanye jambo la kumvunja sheria ya Mungu kwa sababu ya kutumia advantage ya shida yangu. Hiyo sehemu ni shield, imefungwa, mnaita nini hiyo? Seal. Sawa, kwamba ni sehemu haitaki kufunguliwa ila kwa sharti mpaka sheria zake zitimizwe ndipo uweze kuruhusiwa kupata kibali cha kufungua. E bwana, muogope Mungu, usifanye hivyo, usikate hiyo siri. Usibomoe huo utepe hapo. Pamefungwa hapo. Basi yule bwana akasema fansaraftu anha, nikaondoka nikamwacha. Wahia habu nasi ilayya, na hali ya kuwa mpaka wakati huo hakuna mtu ninampenda kama huyo binti, na tayari keshansabilia sawa, niko katikati ya miguu yake, lakini ananiambia muogope Mungu, usikate siri hii. Wataraktu dhahaba alladhi ataituha, anasema nilikuwa nimempa dhahabu pia nikamwachia nayo, na pesa pia nimemwachia nazo. Allahumma, e Mola. Sawa, kuna baadhi ya wanachuoni hapo wamesema kwamba asili ya kusema hivi ni kwa sababu zile pesa zenyewe zilikuwa za dhahabu, hizo dinari 120, yani zenyewe nazo ni pesa vile vile, ni mali hizo, ni pesa 120 dinari, lakini hizo pesa zenyewe za dhahabu, yani hiyo pesa na yenyewe unaweza ukaiuza vile vile ukapata ubilionea mkubwa. Lakini anasema hizo pesa nilimwachia na thamani yake hizo pesa. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, sasa e Mola, kama unajua kuwa nilifanya hivyo kwa sababu ya kutafuta radhi zako, ilikuwa inawezekana kumfanya yule binti pale, niko katikati ya miguu yake, lakini aliponiambia muogope Mungu, nikaogopa kweli maneno yako na kuvunja ile tamaa yangu, nikaiacha, nikanyanyuka nimwache yule binti huru na zile nilizompa katika mali nikamwacha nazo. Sasa kama unajua Bwana Mungu nilifanya hivyo kwa ajili ya kukuogopa, fafruju anna ma nahnu fihi, hebu tufungulie hapa hili janga ambalo si tupo. Fanfajarati sokharatu, lile jiwe likafunguka likasogea kidogo likatoa mwanya. Ghaira annahum la yastati'una alkhuruja minha, lakini hawawezi kutoka. Limesogea tena, lakini nafasi iliyopatikana pia bado haiwezi kumfanya mtu atoke, hata kwa kutambaa, hata kwa kufanyaje, sijui unaona. Wakala thalithu, akasema watatu, Allahumma inni staajartu ujaraa, e Mola wangu mimi nilipata kuwaajiri. Ujaraa ni watu wa ajira, waajiriwa, nilipata kuajiri waajiriwa. Ewa ni watu wa kunifanyia kazi kwa mshahara, ndo wanaitwa ujara. Akiwa mmoja anakuwa ajirun. Hao ni wengi, kwa hiyo ujaraa. Sawa. Wa ataituhum ajrahum, anasema baada ya kuwaajiri wale mabwana wafanya kazi yangu na nikawapa ujira wao, ajrahum, wa ataituhum ajrahum, nikawapa ujira wao, ghaira rajulin wahidin, ila mtu mmoja tu, taraka alladhi lahu, kaacha haki yake, wa dhahaba, akaondoka. Yani baada ya kuwa kamaliza kazi niliyomtuma, kabla sijamlipa kaondoka. Angalia vituko vya watu hivyo. Wa dhahaba, na akaenda zake. Fathamartu ajrahu, mimi nikayazalisha ule ujira wake, hela yake aloacha kwangu, nikaendelea kuifanyia kazi nikaizalisha.
Hata kathurat minhu al-amwalu, mpaka mali zikawa nyingi sana kutokana na ule mshahara wake ambao hakuchukua. Niliuzalisha mpaka ikawa ni mali nyingi. Fajaani baada hini, akaja baada ya muda, pakapita muda kitambo, akaja. Fakhala, akasema ya Abdallah, ewe Abdallah, addi ilayya ajri, e bwana nitimizie ujira wangu, nipe pesa zangu niliziacha hapa. Fakultu, huyu bwana anasema nikasema, kullu ma tara min ajrika, yote unayoona haya ni katika ujira wako. Minal ibili, ngamia, wal bakari, ng'ombe, wal ghanami, mbuzi, wal rakiki, mpaka watumwa nilionunua, hao wote ni wa kwako. Fakhala ya Abdallahi, ewe Abdallah, manake mja wa Mungu, la tastahzi bi, usinifanyie kejeli, usinifanyie maskara, usinifanyie stizai, usifanyie utani. Fakultu, nikamwambia la astahzi bika, nisikufanyie stizai. Sawa. Fa akhadhahu kulla, akabeba yote, fastakahu, akaswaga. Falam yatruk minhu shay'an, hakuacha hata chembe. Yani yule mtu alivyokuwa mkorofi naye hata kusema basi hivi vibuzi vidogodogo saba hivi baki navyo, akakusanya kila kitu mpaka vilivyozaliwa jana vibuzi, kainua kaondoka. Watumwa kabeba kaswaga, ng'ombe, mbuzi, ngamia kabeba kaswaga, hakubakisha kitu. Akasema Allahumma ya Mola, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, asa kama nimefanya hivyo kwa sababu ya kutafuta radhi zako, fafruju anna ma nahnu fihi, tufungulie hapa kwenye hili jambo ambalo sisi tunahangaika nalo la kupata mwanya wa kutoka nje. Fanfajarati sakhara, likafunguka lile jiwe, fakharaju yamshuna, wakatoka wanaenda zao. Sasa hadithi ni muttafaqun alayhi. Hiyo ndo faida ya ucha Mungu na baraka yake. Wametawasal kwa amali yao njema, kila mmoja aloifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mungu amewaafikisha akajibu dua yao kwamba ile amali yenu ilikuwa ni hakika na mliifanya kwa ajili yangu, kwa hiyo tokeni, maadamu mliomba kwa baraka ya amali yenu. Hapo watu waliomba kwa baraka ya amali yao watoke kwenye janga, walitoka. Mmoja katika namna za tawasal. Katika kutawasuli, tawasali mojawapo ya aina zake ni kutawasali kwa amali njema. Ikiwa kutawasali kwa amali njema kunafaa, basi kutawasali kwa amili mwema inafaa, maana amali njema haipatikani ila kutoka kwa amili mwema. Sasa kama kutawasali kwa amali njema kunafaa, pia kutawasali kwa amili mwema inafaa. Amali njema haipatikani bila amili mwema. Na amili mwema ni bora kuliko ni amali njema, maana lau si yeye hiyo amali njema isingepatikana. Sawa? Kwa hiyo huku ndo kutawasali na ndo faida yake. Lakini pia ikhlas katika matendo tunayoyafanya, faida yake ndo hii. Roho zao zilikuwa nzuri na walifanya kwa ajili ya Mungu lila siku walipofanya hayo walioyafanya. Sasa siku walipohitaji msaada kupitia hayo, Mwenyezi Mungu aliwapa msaada kwa sababu matendo yao yalikuwa ni mazuri. Na hii ndio tofauti yetu sisi na watu wa zamani. Wenzetu walikuwa elimu yao si kubwa sana kama ilivyokuwa yetu sasa hivi. Sasa hivi mnaweza mkuta mtu ana elimu kama ya ajabu kabisa jinsi alivyokuwa hodari. Lakini nenda kamwambia kuombee dua hapo. Sio ya kwako wewe, ya kwake mwenyewe amemwemea hapo, anahangaika kutwa nzima na mitabu na hapati chochote. Kwa sababu ni innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Hapana shaka Mungu huwa anapokea dua kutoka kwa watu wa mchao tu. Kama wewe humchi Mungu, kwa maana yale mabaya alokataza wewe huogopi na mema aloamrisha wewe hufanyi, basi omba mpaka ufie hapo, pumbafu zako upate. Kwa tumuombe Mungu atufanyie sahali inshallah mambo yetu, na kwa baraka za amali njema tulizofanya Mungu azikubali zile amali kwanza, na kisha kwa baraka hizo amali Mwenyezi Mungu akubali dua zetu, au kwa baraka za amili wema katika waja wake Mwenyezi Mungu inshallah, na kasaisi zao na asirari zao, Mungu kwa baraka zao na sisi atupokelee dua zetu, atujibie dua yetu, atukizie haja zetu, na atufanyie haraka kututimizia mradi wetu na kutupa makusudi na malengo yetu kwake na kwa viumbe wake. Wallahu waliyu tawfiki wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Mungu atusaidie inshallah, atufanikishie, atusahalishie, atuwahishie kilicho bora katika vipawa vyake, na atukinge na kibaya katika vitendo vyake yeye Mungu mwenyewe katika kadari yake, lakini pia na viumbe wake pia kadhalika.
Kama kuna kibaya chote kinaweza kutoka huko, basi Mungu asijalie kifike, akielekeze kwingine inshallah. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.